Mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Martha Karua, alifanya mkutano na wakazi wa Kwale kutoka bara, akisisitiza umuhimu wa umoja na uwiano nchini wakati huu wa siasa. Karua amewarai wakazi hao wa Kwale kuunga mkono azma ya Raila Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, akiahidi kwamba taifa chini ya baba na mama litastawi kiuchumi.
Kikiwa ni kipindi cha lala salama katika kampeni za urais kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, kila mwamba ngoma anavuta kwake. Na Martha Karua alikutana na viongozi wa jamii kutoka bara zinazoishi Kwale, akisema kwamba pale yeyote anapoishi ndio nyumbani kwake.
We need to be one. That's what our constitution says.
Kwa hivyo hii ni sure bet yetu, tarehe 9 mwezi wa 8, serikali ndio hii hapa hivi.
Nyinyi ni Wakwale, mjitambue kama Wakwale, na sisi tunawaahidi kwamba tutaishi kama ndugu kama vile ambavyo tumekuwa tukiishi.
Karua aliyeandamana na viongozi wengine wa Azimio akiwataka wakazi wa Kwale na Pwani kwa jumla kumuunga mkono Raila Odinga, akiwashutumu wapinzani wao kwa kuanza kampeni za mapema na kuwatelekeza Wakenya.
Kwa miaka karibu 5, kampeni imekuwa ni ya kikundi moja peke yake. Wale walianza mapema, na kampeni haikuwa ya kusema yale watafanya. Mwanzoni ilikuwa ni kampeni ya chuki peke yake.
Sasa sisi tunaamini kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mtachukua serikali, Mungu akipenda, inshallah.
Tunamwambia Baba Raila Amolo Odinga alifanya the right decision. Wanawake wa Kenya ametujenga.
Aidha, Karua amesema kura ya Agosti 9 ni ya ukombozi wa kiuchumi.
Usitegemee pesa ya mtu. Hata ukichotewa, hiyo sio sababu ya kuchagua mtu. Sababu ya kuchagua mtu ni kuangalia ni mtu wa aina gani. Hizo siku zote kazi gani amekufanyia akafungwa.
Timu ya Azimio ikiongozwa na Raila Odinga imekita kambi Pwani kwa kampeni ya siku 5 kuwashawishi wakazi wa hapa kuunga mkono safari ya Baba na Martha kuelekea Ikulu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Ukunda, kaunti ya Kwale.